Jamani, habari? Safi, habari ya shughuli.
Safi, Asante, pole sana.
Poleni na safari sana. Tunashukuru Mungu. Tumesafiri salama, tumefika salama.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Habari watoto? Habari? Jambo, poleni na safari. Poleni na safari.
Pole na safari.
Poleni na safari. Eh, Mario, pole na safari sana. Pole na safari. Pole na safari. Pole na safari. Eh, tata.
Asante watoto.
Jambo. Jambo, pole na safari Maria. Halo. Tukose vile vile. Hamjambo watoto wazuri.
Hamjambo.
Hamjambo watoto.
Wow. Tumeshalima la alama ko. Wow. Wow. Unaitwa nani? Hussein, na wewe? Na wewe? Nani? Na wewe? Na wewe? Wewe unaitwa nani? Januari. Unaogopa, unaogopa. Eh? Unaogopa kurushwa? Wow. Na wewe? Nani kurushe? Nani kurushe? Nani kurushe? Wewe si umeumia mkono? Ah, wewe mzito, wewe mzito. Wewe umeumia mkono eh? Nani kurushe? Wow. Safi sana. Nawe katoto kazuri. Naitwa nani wewe? Eric.
Sijui tulienda kwa
Hebu njoo tucheze ukuti hapa. Njoo tuweke hapa tucheze ukuti. Ngoja zunguka zunguka zunguka. Zunguka zunguka na haya, ukuti ukuti, wageni wageni, wenzetu wenzetu, kagonga gajani gajani, engoa engoa. Tupeleke hospitali akija mganga na pesa, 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 pesa kidogo, pesa, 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 pesa kidogo. Haya, inatosha sasa, inatosha. Naipenda shule, shule, naipenda shule, maua kiuno changu chembamba cha kuvalia na shule, shule, naipenda shule, kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda shule. Makofi.
Sitawaacha kama yatima, naja kwenu, asema Bwana. Mkiniomba katika roho na kweli, nitaona.
Kuna neno kidogo la kusema. Basi kama tulivyoandika pale kwenye kitabu, si familia ya Lyimo kutoka Majengo Special Sumbawanga, lakini kikazi tuko halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Tumekuja kwa ajili ya kuja kuwaona watoto wetu na kuwapa faraja. Tunatambua mchango ambao mnafanya kwa ajili ya kuwalea watoto. Tumeona sio vyema sisi kama jamii tuna wajibu wa kuweza kushirikiana moja kwa moja kwa ajili ya kuwalea watoto. Lakini pia pamoja na ziara hii tumekuja na katoni 13 za soda pamoja na gunia moja la mahindi. Mimi naitwa Leo Thomas Lyimo.
Lyimo kutokea halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Karibuni sana mkoa.
Kwa jina naitwa Beatrice Lyimo, ni mtoto wa Aisha Lyimo.
Kwa jina naitwa Gema Lyimo. Niko hapa Sumbawanga. Pia ni nesi niko hospitali ya mkoa. Pia ni mhasibu wa familia. Asante.
Huyu ndio mhasibu wetu. Yaani ukiona mambo haya yanakaa vizuri basi anatunza pesa vizuri. Yaani hadokoi dokoi huyu.
Kwa jina naitwa Sister Agnes Mwananjela, ni mlezi mdogo wa watoto yatima. Tunashukuru sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki pale mlipopunguza. Muendelee na moyo huo wa upendo wa kujali watoto yatima. Karibuni sana. Nashukuru sana. Kama labda mnaweza mkatembelea mazingira, muangalie ndani humo kwa watoto, kama wapi, kote kote mtakapohitaji tutawapeleka.
Yeah. Basi kabla hatujatembea basi aongee mwenyekiti wetu hapa, walau pia ataunganisha na neno la shukrani.
Ndiyo.
Karibu mwenyekiti.
Nashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa kweli sister, tumefika hapa kwa lengo la kufariji hao watoto wetu. Ni watoto wa kwetu wote, lakini mnawalea kwa niaba yetu. Kwa hiyo hii nafikiri mara ya pili kufika hapa ni kwamba familia tunaguswa, familia ya Lyimo, kwamba kuna wenzetu wako katika mazingira magumu. Sasa inabidi tuone. Kwa hiyo katika kujichangachanga kama familia, tukawa tumechanga gunia moja la mahindi kwa ajili ya chakula cha watoto pamoja na kinywaji hicho kwa ajili ya kujiburudisha, kwa sababu watoto wanakuwa wako wakiwa, lakini wanajiburudisha kwa vitu kama hivyo. Mimi nitaki kushukuru sana kuweza kutupokea kama familia ya Mzee Lyimo, japokuwa kuna wengine hawapo, wametingwa na majukumu mengine mbalimbali, na wengine wapo mbali, kuna wengine wako Maputo, wengine wako Tanga na wengine wako sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumeshindwa kufika kwa pamoja, lakini sisi na wao tupo kitu hiki kimoja kama familia. Kwa hiyo mimi napenda kukushukuru sana. Vile vile mama naye, mama yetu mzazi yupo, naye ni miongoni aliyeunga mkono kwenye safari hii, kwenye majumuisho, naye yupo nyumbani, ameshindwa kufika kulingana na hali yake ya uzee na afya yake. Tungekuwa naye hapa, lakini kwa bahati mbaya amesema tuwafikishie hizi salamu, nizipokee kutoka kwa mama yetu mzazi. Isipokuwa baba yeye ashatutangulia mbele ya haki, kwa mbakia mama yupo hapo Majengo Special. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuweza kutupokea. Siku nyingine tukipata wasaa tutakuja hapa, tutakaa, tutapika, tutakula uhuru pamoja na watoto.
Asante.
Ni hayo tunashukuru sana sana.
Tunashukuru sana. Mmetusaidia pakubwa sana kuwalea hawa watoto. Sisi tunasema Mungu aendelee kuwabariki. Pia mtafikisha shukrani zetu kwa hao ambao hawajafika. Tunashukuru sana. Karibuni tena, muendelee na moyo huu.
Asante sana.
Asante.
Ole wenu nyinyi mnacheka sasa, mtaomboleza na kulia.
Kwa hiyo hapo hapo unawaita hapo.
Ndugu mtazamaji, yani hapa samaki wanaitwa na makosa. Kwa hiyo humu ndani wapo pegere.
Pelege.
Perege.
Si kuna ubaridi, alafu na maji sema yamekuwa kijani, tutaongeza, tutafungulia.